Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anahisi kabisa Diamond Platnumz atakuwa anajisumbua sana ni swala la kumconvince na kutumia kila aina ya njia ya kumsababishia Tanasha Donna Oketch awe katika mikono yake na kutaka Tanasha Donna Oketch aweze kutumia kigezo cha Naseeb Junior na ili aweze kumpata na ili aweze kumdeti kirahisi. So kitu hicho hapo ni kama vile kusema za ukweli Diamond Platnumz anaweza kujisumbua tu kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wanaonekana kuwa na misimamo mikubwa sana na moja kati ya wanawake ambao wanajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimletea shida sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz haelewi kusema za ukweli afanye kitu gani, kwa sababu siku zote kila mmoja amekuwa akijua na akielewa kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu wa sauga gani. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Diamond Platnumz inabidi atulie kwa utulivu kabisa na aweze kufanya issue nyingine za kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch ili aweze kumdeti. Bila hivyo bwana, lazima tu limtokee pwani, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo ameweza kumfanyia Zari the Boss Lady, akajua labda Tanasha Donna Oketch naye anaweza kuingia king, lakini at the end of the day tumeona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa moja kati ya wasichana ambao hawawezi kukubali kabisa kitu kama kile kiweze kuhappen, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu ambaye anaelewa na anamjua Diamond Platnumz kinaga ubaga, kitu gani ambacho anafikiria na kitu gani ambacho anamtarget Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch imekuwa kwake kirahisi sana kuweza kuelewa kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akitaka kukifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa akieleweka kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya na kila mmoja hilo analijua, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akisifiwa sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch lazima awe mwanamke bora siku zote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akithink positive, lakini pia amekuwa akijua vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Diamond Platnumz kuweza kumuini Tanasha Donna Oketch basi inatakiwa afanye kitu cha ziada sana, lakini utoto ambao anaofanya yeye kwa Tanasha Donna Oketch sidhani kama utaweza kufanya kazi. Diamond ataendelea kujisumbua sana na sana kwa sababu Diamond Platnumz anashindwa kuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always yeye ni mwanamke ambaye ni mpole kweli, lakini mmoja ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana na mtu yoyote asingeweza kumyumbisha katika maisha yake. Angeendelea kufanya responsibility zake katika maisha yake na hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza eti kuweza kumkinga ama kuweza kumzingua kwa sababu yeye tu labda ana jina kubwa kama vile Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch inabidi watu wengi wajifunze sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ataendelea kujisumbua tu kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, bali inabidi afanye vitu ama aongee vitu vya kueleweka ili aweze kumconvince Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha yake au aweze kuwa karibu yake. Otherwise bana, Diamond Platnumz atazidi kupata tabu sana na hatopata kitu chochote kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. So lazima tu watu waelewe kwamba Diamond Platnumz hataweza kupata kitu chochote cha muhimu katika mwili au katika vitu vya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaonekana ana maisha yake tayari na mtu yoyote hawezi tena kumuingilia wala hawezi kukubali tena ule ujinga ambao uliweza kumtokea ama zile problem ambazo ziliweza kumtokea before eti ziweze kumtokea tena kwa sababu tu ya nafsi yake au kwa sababu ya kumridhisha mtu au kwa sababu ya kuridhisha timu.
Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kinaonekana kwa Tanasha Donna Oketch ni very very sensitive, lakini pia akielewa kitu gani ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, kwa sababu wanawake wengi hawapo strong, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ameonekana ni very very strong girl na akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na ndo maamuzi makubwa sana katika maisha yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. So bwana, milango ishawekwa na kufuli kabisa, milango ishawekwa na komeo, so mtu yoyote hawezi kuruhusiwa na Diamond Platnumz vile vile hawezi kuruhusiwa tena kuingia katika maisha tena ya Tanasha Donna Oketch, bali yeye kama yeye kwa sasa hivi inabidi atumie akili kubwa sana kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli anaonekana kabisa kusahau kila kitu ambacho kimesha happen kwa Diamond Platnumz na kuendelea na maisha yake. So kama kuna mtu yoyote ambaye anaamini kabisa kwamba yeye kama yeye angeweza kuwa na uwezo wa kuweza kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi kitu hicho hapo inabidi asahau tu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amesha move on, ana maisha yake na hataki mchezo katika basi kabisa katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana Tanasha Donna Oketch na wakaamini kabisa ni bonge moja la mwanamke ambaye hawezi kutishiwa na kitu chochote, bali angeendelea kusonga mbele katika maisha yake bila kujali nani anaongea nini wala nani anataka nini. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye siku zote atakuwa akifunguka live na ni mtu ambaye sio mtu wa kuficha ficha. Kwenye moja ataweka moja, kwenye mbili ataweka mbili, lakini sio kwenye saba akaweka moja. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana kwa vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya, kwa sababu siku zote unapokuwa muwazi na ukiwa mtu ambaye una misimamo yako, basi ungeweza kupata heshima kubwa sana kwa kila upande, kwa kila mtu. Mtu yote angeweza kuona wewe kweli ni mtu ambaye umekuwa ukielewa kitu ambacho umekuwa ukiongea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea tu, lakini at the end of the day katika matendo yao yamekuwa zero. So kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ameonekana ni tofauti kabisa na kuonekana kusimamia katika misimamo yake. So Tanasha Donna Oketch hawezi kuzuiwa na mtu yoyote katika suala lake ambalo yeye ameweza kulipanga. Maybe sijui mconvince au uje na gia gani ambazo wewe kama wewe ataweza kukuelewa. Otherwise utaweza tu kuambulia vitu ambavyo wewe kama wewe hutoweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama hivyo. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu unajua kabisa always tunakutegemea sana wewe ili uwe mmoja kati ya watu ambao ni fans wetu na watu ambao utakuwa unafuatilia kwa ukaribu kabisa brand yako hii hapa kubwa, brand yako pendwa kabisa ambayo inapenda wa Afrika wote, Watazii wote, wa Uganda wote, kila aina ya nchi, basi itakuwa ikizingatiwa sana katika utoaji wa habari hapa hapa Dar Live Trends.